Deserve honor and glory, Jehovah. Tu es comparable, Seigneur.
Bwana Yesu, ninakuja kwako,
What shall I compare to you? You are the mighty God.
unifanye kama upendavyo.
You are holy. You are Ruah. Alléluia. Father, we say thank you.
Bwana Yesu, ninakuja kwako,
Father, we thank you. Father, thank you. Father, we say thank you. We honor you.
unifanye kama upendavyo.
We glorify your name.
Yesu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Yesu, ninakuja kwako,
Mikono kwa waimbaji, wapigie waimbaji mikono ya Mungu. Naomba tukakae chini. Amen. God is good all the time. Ya Mungu wetu ni wa mzuri sana. Leo waimbaji wanatuimbia nyimbo za mzuri sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kabisa kwa performance yenye mnafanya. Mungu awapeleke mbali. Na Mungu azidishe tena masauti, azifungue tena zaidi. Ya kabisa Mungu awabariki. Ya na ninawasalimu mwe wote wenye walifika leo, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Na ninawakaribisha tena, karibu sana kwa kila mmoja mwenye yuko hapa, mkaribie tena mkanisa leo, mkaribie tena. Ya, tunashukuru sana, tumeona masura za mpya mpya zimeingia mkanisa na watu wengine wakasha kwa siku mingi hawaonekani. Tunaona familia ya Jili iko hapa. Yesu kulisalimia watu hapa, mpepe tu watu, mpepe watu, familia ya Jili yote ipepe watu, mpepe tu watu, mpepe watu, mpepe watu, wageni ya ni wageni wenye walikuya, ni wageni yetu wenye walikuya, walitoka nchi ya Afrika, bako hapa wangali na wiki mbili sasa. Ya kama unapenda kubavisite, nitatuma adresse yabo mu groupe, wote mwenye anahitaji kubaona, bangali bageni banahitaji visite yako, ubatembelee ubaone. Nitatuma adresse mu groupe kwa kanisa, wote mwenye anapenda kubaona uende ubatembelee. Kama uko na kitu unababebea, ni bageni abayaanza kazi, bakingali kunyumba, abayakuwa sema utawapigia simu aseme appointment ndakia kuangalia siku gani. Hebu bakingali kunyumba, yani ukienda saa zote utabakuta pale. Amen. Na tunakaribisha tena wale wenyewe walikuwa hawafiki siku mingi. Tunamwona Justin, karibu tena Justin, karibu tena na madame, karibu tena. Ya Mungu akubariki. Tunaona tena mama Asia siku mingi tumuone, karibu tena mama, karibu tena. Mungu akubariki. Na tunaona mama Claudine, karibu tena, siku mingi haonekani. Karibu tena. Mungu awabariki. Amena. Ya leo tuko na mhubiri wetu, ni mtoto wa kanisa, ni mtoto wa nyumba, ndio atatuhubiri leo. Ndio maana nitasi kanisa tutasimama sie bote juu ya kumkaribisha, kumheshimia na kuheshimia huduma iko ndani yake. Nitawasi tutasimama tu kwa miguu yetu, tutasimama ili tumkaribishe mhubiri wetu wa leo. Tutasimama. Hii ni alama ya kuheshimia huduma iko ndani yake na kumheshimia mtoto wetu. Karibu sana.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa mchana wa leo. Kwa kuwa ni neema kubwa sana kuwa hapa leo. Sababu gani neema kuu? Kuna wengi walilala kama wewe, lakini ulipokucha hawatingiziki. Hiyo inafanyika kwa kila dakika, kwa kila wakati, kwa ulimwengu wote mzima. Ndio maana mimi namshukuru Mungu. Kingine namshukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa ninyi wote kwa kuwa mko hapa. Yawezekana uko hapa una matatizo fulani, lakini umefika. Sasa kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kuwa amekuwezesha. Bwana apewe sifa sana. Ninashukuru Mungu tena kwa jinsi ametulinda mwaka wote mzima. Nafikiri katika hii mwaka ambao tumeanza ndio kusimama hapa mbele.
Sasa nashukuru Mungu na nashukuru Mungu kwa naona tena masura mapya, kitu muhimu sana na ni jambo la kumshukuru Mungu. Leo nina ujumbe kuu sana na nitakusihi sana unitege masikio kwa sababu Mungu amenituma kwako. Haleluya. Nitaenda polepole, kama sitamaliza nitaendelea mwingine wakati Mungu akipenda. Lakini ikiwa leo umepata neema na kuwa hapa, tega sikio lako ujue ni kipi ambacho Mungu anataka kwako. Kabla sijaingia katika ujumbe, nimesikia hili linaanguka. Ni machozi kubwa sana, tena ni hasara. Mzazi akizaa mtoto, lakini ule mtoto unamuona ni mtoto ambaye haeleweki, ni mtoto ambaye unaona kesho yake simuone mo kuwa ni mtoto, hakuna faida kwake. Tuko pamoja? Sijazaa. Wazazi wanavielewa mzuri. Unazaa mtoto lakini unaona huyu mtoto hataweza hata kunisaidia wakati fulani ambao ninamhitaji. Unaona mtoto anakomaa, lakini anakomaa saa haenezi. Sijui kama inaeleweka mzuri hilo neno. Unaona haiko sawa, lakini unaona tu umri iko sawa, lakini vitu haviende mzuri. Ninataka sema nini? Mungu ana machozi kwa ajili ya watu ambao ameumba. Mungu ana kilio kwa watu ambao amewaumba. Mungu aliumba kwa kusudi lake ili watu wawe vyombo vya sifa, akikuona afurahie kukuumba. Lakini leo vimebadilika. Leo havipo. Mungu analia, Mungu anajutia sababu gani nimemuumba mwanadamu. Mwanadamu ameendelea kuwa mbaya sana. Nitege masikio vizuri. Mungu alikuumba ili uishi vile apendavyo, lakini njia leo zimebadilika, na hiyo Mungu haimfurahishi. Alikuumba ili uwe wa maana katika nyumba yake. Alikuumba ili uwe wa maana katika zizi lake. Alikuumba ili uishi naye, akuone, afurahi, atabasamu, aone kwamba yeye mtoto mzuri. Kama vile wazazi wanapokuwa na watoto, unaona mtoto si mdhaifu, ni mtoto kabisa ule ambaye ako sharp. Lakini leo haviko vile, havianzie kwako ama kwa bilianza ni zamani, tangu wakati Ibilisi katupwa duniani, vitu viliharibika. Bwana tusaidie sana. Lakini una neema, una na bahati kwa kuwa hujatoka katika mwili, kwa sababu wengi wamekufa, wameenda, hawapo tena, lakini hawakutimiza kusudi la Mungu kuwaumba. Mungu amekuumba ili uwe faida kwake. Asante sana kwa waimbaji, wametuimbia wimbo nzuri, wanasema upendo, upendo.
Wakasemea kuhusu upendo wa binadamu umekuwa unafiki, na sisi wanaoitwa Kristo hatumupendi Mungu, tuna unafiki kwa Mungu.
Amen.
Tuna unafiki kwa Mungu. Hatufanyi vile Mungu anataka, lakini kila wakati tunamuita. Bwana tusaidie sana. Hai, ikiwa Mungu alikupa miguu miwili, akakupa na mikono, akakupa na akili ambayo iko timamu, yawezekana ujipange vizuri na yawezekana ubadilishe tena hali, kwa sababu Mungu anatutaka sisi wote. Yawezekana ulimwengu tunayangalia huku nje, wanaopotea ni wengi, wanaoangamia ni wengi. Upo uko kwa ajili ya kuwasaidia. Mungu akija kukuuliza, nilikuumba ili uwe chombo cha sifa zangu, ureo kweli Mungu akikutazama anaona uko sifa zake? Hilo ni swali unaweza jiuliza wewe mwenyewe na unajijibia. Ikiwa kweli mimi nitatimiza kusudi la Mungu kuniumba, kweli ninalitimiza? Bwana asifiwe sana ikiwa unalitimiza, na ikiwa hauvitimizi, basi tafuta na njia. Kama hujajielewa, tafuta watumishi hapa watakusaidia, na ndio maana Mungu kawatia. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yes, Mungu awabariki sana waimbaji, Mungu awabariki nyinyi wote ambao mko hapa, tubarikiwe sana. Na hata kazi ya Mungu ama Mungu angali anahitaji watu kumtumikia. Sasa Mungu alikupatia sauti nzuri, haumwimbii, haufanyi chochote, ama alikuita kuwa ni mtumishi wa kuhubiri neno lake, hakuna chochote unachofanya, lakini hapa tutaelewa. Bwana tusaidie sana. Leo nina neno hapo ni kenye kanapita tu. Leo nina neno, timu yetu ya leo ama kichwa cha maneno inaitwa gharama ya Ukristo. Cost of Christianity. Cost of Christianity. Gharama ya Ukristo. Gharama ya Ukristo. Ikiwa unakaa uandike gharama ya Ukristo. Yes. Ukristo si hivyo hivyo kuenenda, lakini ina gharama fulani. Mwana Biblia. Tafadhali tusome katika lugha zote ambazo tunazojua, si ndio? Ili tupate kuelewa. Tutasoma Kiingereza, tusome Swahili, tusome Kirundi au Kinyarwanda. Biblia unayo utaisoma. Kuko wenyewe hawana hizi hard paper, wako na za soft paper, yani zenye ziko mtelefoni. Unaweza fungua hapo unasoma. Na nitasomesha watu fulani, usishangae nikikwambia usome. Afadhali usinipatishe haya, si ndio? Unajua kusoma. Haleluya. Waimbaji tuko tayari? Kwa sababu umo mko vijana sana, au wazee tuwe tunawapumzisha wengine wakati, si ndio? Acha tuende kwa haraka. Neno la ufunguo tulisome katika Matthew 16, Mathayo 16 26. Mathayo mtakatifu, tusome kwa mwenye amefika. Hello, hamjafika? Kiongozi pale unaweza kusaidia? Kiongozi wa kwaya, kama ushapaona unaweza tusomea, ama mtu mwingine tu anaweza katusomea, basi yeye hajafika.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Paza sauti.
Kwani itawafaidia nini mtu kuipata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake?
Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Amen.
Rudilia tena.
Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
Amen. Naweza keti. Mwingine atusomee au kama wewe utaweza uruke uende mu Philippians wa Filipi wena 3 mstari wa 7 hadi 8.
Tunasoma katika jina la Yesu. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu na yalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayohesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa mchana wa leo. Ninasema uinuliwe na uhimidiwe Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema. Baba, nashukuru kwa hawa wote ambao umewaleta leo. Umewaleta ili wasikilize unachoongea Bwana. Baba, niko hapa kama chombo. Umenisimamisha tu ila wewe uongee. Bwana, ninaombea nafsi yote iliyo hapa Bwana. Nafsi yote na akili yote na roho yote iliyo hapa. Ongea nayo kwa jina la Yesu Kristo. Ongea nasi Baba, tunahitaji kukusikia. Tunahitaji kusikia unachotaka kwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno tuliloanza nalo katika Matthew ama katika Mathayo imetuambia maneno kuu, lakini lenye ninakukuzia ni moja tu. Mtu atafaidiwa na nini ama atafaidika nini akipata ulimwengu wote mzima? Wanakukabidhi, wanasema leo ulimwengu tunakupa pasteri, ulimwengu wote tunakupa huo wako na vilivyomo vyote ni vyako, lakini nafsi yako iwe hasara, upoteze nafsi yako, yaani upoteze uzima wa milele katika Mungu. Napenda hapa kila mtu angalie na ajichunguze. Tuko katika ulimwengu ambao una maendeleo. Hata unapofanya kazi yako, uchumi kunakuja vizuri, unaenda kazi, unatumika ndiyo, na hata haujatoka ungali na tafuta tafuta. Kwa neema ya Mungu unapata. Lakini neno la Mungu linasema hivi, itamfaidia nini mtu? Ni profit gani unapoyapata hayo yote, lakini nafsi yako ukiipoteza? Hapo sijasema kwamba kutafuta ni vibaya na kupata ni vibaya. Sijasema hivi. Lakini hapa Biblia inatuambia mtu atasaidiwa nini? Ndiyo kweli kuna wengi wana hivyo vitu wanavipata, lakini njia zinakuwa zingine zingine. Kuna ambao wamevipata kupitia tu vitu fulani ambacho wamegusa, kupitia tu madawa, wengine makafara wako wanatoa ili wafaidike. Hiyo ni vitu vinavyofanyika katika ulimwengu huu. Sasa vile vitu navipata, lakini nafsi yako iko matatizo.
Nafsi inakuwa kwenye tatizo. Ingine mfano, vitu viko na we upo, unatafuta vile vitu vinaingia nafasi ya Mungu. Yaani Mungu hana nafasi ndani yako. Tutavielewa mzuri. Hii ni introduction. Vitu viko unatafuta, vile vitu vinaingia nafasi ambapo Mungu angekaa. Hauwezi hata kuchukua hata lisali moja ukikaa ukiongea na Mungu wewe peke yako tu. Uko mshughuli shughuli shughuli shughuli. Hata uwe nyumbani hauko naongea na Mungu, lakini uko kwenye vingine. Mitandao hizi masiku inafanya kazi sana. Na hizo zote mjue kwamba muna siri ya shetani. Mnajua biashara ya shetani ama business yake ni kukuangamiza wewe, ni kukuona umetoka katika njia, ni kukuona hauenezi ambacho Mungu anataka kwako. Hiyo ndio biashara ya shetani, ndio kazi ya shetani kwako. Tuko wote? Yes. Wakati wa kuomba Mungu haupo, wakati wa wengine matendo upo. Ni kusema kuko chenye kimeingia nafasi ya Mungu, wewe sasa unaongozwa na kile. Biblia inasema hivi, hamjui ya kwamba yule ambaye mnajojitolea kuwa wake nyinyi ni watumwa wake? Kama umejitoa kuwa wewe ni mtumwa wa Mungu, utakuwa mtumwa wa Mungu. Kama unajitolea kuwa wewe ni mtumwa wa vitu fulani, utakuwa mtumwa wa hivyo vitu. Lakini jiulize, siku moja unapotoka katika mwili hauendi na kimoja. Usidanganywe. Shetani asikudanganye. Shetani asikubebe jinsi apendavyo. Shetani asikudanganye. Yeye ni muongo, anadanganya, anakudanganyisha tu vitu tu. Anaanza kidogo kidogo kidogo, kufika wakati wewe ndio unabaki sasa unamtafuta. Biblia inasema hivi, mpige shetani na atawakimbia, mtafuteni Mungu na atawasogelea.
Amen.
Mtu leo amefika mahali pabaya, kufika hata kama hapa tungeuliza, unapoenda kula chakula kwanza unaomba? Kuna tatizo. Niombe kwa nini? Niombe kwa nini? Niende kwa kanisa ni sina mateso. Yes, ndo Ukristo wa leo. Kama amekata kama anafika tu elimoja hatapatikana, labda huyu mtu amemuuzi. Wewe haupaswi kuwa vile. Una neema kuu kwa kuwa umefika ndani ya wakati ambao wanaomkimbilia Mungu, matatizo hata akija juu matatizo ulimwengu hatatoka, atakuwa hapo tu. Lakini wewe kuna jinsi Mungu anakulinda, anakufisha, anakutia katika ufisho wake. Kwa sababu kuna mahali ambapo mnakutania, unamwambia habari zako, lakini leo hakuna. Dunia inatunyonya, inatutoa utamu wa mbingu, inatutoa utamu wa Mungu, inatuondoa ile kiu ya kutafuta Mungu, ile kiu ya kuongea na Baba. Shetani ameinyonya ndani ya watu. Kisha leo dunia ndio iko ndani ya watu, Mungu hayupo. Nasema hivi, ninapoongea haya uanze kujichunguza wewe tu, wewe uingie ndani ya kujiangalia, kweli ndio kweli hivi ndio nilivyo kweli, naishi vile Mungu alivyo. Kuishi kama ikiwa unaishi, inawezekana unaishi lakini hauishi kimungu anapenda, hauishi mapenzi ya Mungu, hauishi jinsi Mungu alivyo. Matendo yako, mwenendo wako, hali yako itakuelezea kwamba mimi simfanane Mungu. Na hapo urudisha mguu, ujipange vizuri. Gharama ya Ukristo. Acha tumuone huyu baba. Wafilipi wametuambia hivi, jinsi Paulo hapa anatuambia. Hebu mtusomee tena, twende 3 hiyo 7 8.
Nasema 3
Na Kiingereza wanaweza kutusomea wenye wako nacho, ama na Francais. Soma hapo Kiswahili
Wafilipi
7 hadi 8.
tunasoma katika jina la Yesu. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Wait. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Amen.
Amen. Yes, English.
Nasoma Kiingereza katika jina la Yesu.
Yeah.
But what things were gain to me, those I counted loss for Christ. Nasoma munane. Yeah, doubtless, and count all things but loss for the excellency of the knowledge of Christ Jesus, my Lord, for whom I have suffered the loss of all things, and do count them but that dung, that I may win Christ. Amen.
Amen. Mambo yote nalihesabu mambo yote kuwa hasara. Huyu ni Mtume Paulo. Wakati alifunuliwa Kristo akamjua. Si leo tuna wadaktari hii generation ya leo, mkienda kusoma vizuri utakutana Paulo aliishi mu century ya ngapi? Huyo alikuwa ni daktari, alikuwa ni msomi. Si kusema alikuwa maskini. Alikuwa na akili. Alikuwa mwanasheria. Madigrii alikuwa nazo. Lakini wakati alifunuliwa Kristo akaona sasa mwenye ni mkuu zaidi ya madoktora yenye alikuwa nayo, ama ma PhD. Yani akaona vyote ninavyo vimekuwa luhombo, nimevihomba kwa sababu nimeona sasa mwenye anavari, mwenye ni muhimu zaidi ya yote. Akaona kwamba ni uchafu ili apate Kristo. Sasa ndio maana nimesema leo tunaenda kujifunza gharama ya Ukristo. Ukristo hauenendi vile wewe unavyowazia. Ukristo ili upate inabidi kwa mambo ambayo unapaswa ubadilishe, na kingine vile vitu vitakuumiza kwa sababu vilikuwa vinakupendeza, vilikuwa na faida kwako. Kama hujaacha kitu cha faida kwako, kama hujakiacha kile ambacho kilikuwa kinakupa kuishi, ulikuwa unakitenda unapata chakula, ulikuwa unakifanya unapata pesa, hicho kitu kikitenda unafaidika, unapata maendeleo. Kristo hapa anapokuja ili mpate kile kitu, kwa sababu hakimpendezi, hakiko munjia zake, anakuomba ukikiacha ndo unanipata. Biblia inasema hivi, ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu aliyeona shamba, ile shamba mlikuwa lulu ndani. Wakati alipoiona akafunika, karudi nyuma, kaenda kauza alivyo navyo vyote ili anunue lile shamba. Ndio vile wanapata Kristo. Kama hujajikana, kama hujajikataa katika mambo mengine, nakwambia Ukristo uko mbali na wewe. Sio ongo. Soma kitabu hiki. Hata najua shetani leo anakigombanisha sana na watu hawana kiu ya kuisoma. Lakini pata hiki, uende na imani, usome, utaelewa mambo yote ninayokuambia, hata zaidi yangu. Ikiwa unasema mimi nikivaa hivi napendeza, ndo watu wananiona, wanione. Ikiwa unaona hauwezi kubadili hiyo hali, Mungu ama Kristo hamuko naye. Kwa sababu inabidi uache kile ambacho unapenda, unachokipenda, vile ambavyo vinapendeza mwili wako, vinakupendeza. Unaona nikienda hivi watu wananiona, nikifanya hivi no. Tubitu kama uto. Nikileta story nyingi sana watu ndio watanisikia sasa, huyu anajua, lakini kuna weka uongo. Na waongo wote sehemu yao jehanamu. Bwana tusaidie sana. Kristo tunayomhubiri kuko jinsi anataka uwe. Hivyo unavyo ama vile unavyotenda ni mizigo ambayo iko pembeni yako, na lango la kuingia upate Kristo hauwezi ingia nalo. Bwana tusaidie sana. Kenye kinapendeza mwili, kenye kinapendeza kwa macho ya watu, si kile ambacho kinapendeza Mungu. Ukienda mu Wagalatia 5 pale ndo utabisikia mzuri, lakini sitaki kwenda pale. Utakutana kwamba mwili na roho vinapigana, vinapingana, vinapingana. Unapenda ufanye hiki, mwili naye inapenda hivi, lakini mwili kidomine, yani ikiongoza, ikichukua nafasi, roho hatakuwa na wewe, Mungu hatakuwa na wewe. Ndio maana tunapofika katika wakati wa ibada ama wakati wa maombi, unasikia ni vitu vidhaifu, unasikia ni vitu nini. Yes, ninaelewa vizuri kwa sababu mwili ndio inakuongoza, ndio inashinda. Lakini ukijaribu tu utakuta leo na mimi nende nifanye hivi, kama vile ulivyoenda kuanza kazi, ulipofika huko Amerika vilikuwa vigumu kwako, huku unasema havitawezekana, lakini jinsi uliendelea tu kuforcing, leo imekuwa rahisi kwako. Hapo sasa nitaleta mfano kwangu. Mimi wakati nilipoanza kazi kule, hata Afrika tunatumika ndio, na popote wanatumika, lakini kazi ambayo unaenda kufanya ni mara ya kwanza, mara nyingi inakuwa ikisumbua. Ukiendelea sasa inakuwa rahisi kwako, unaizoea, inakuwa rahisi kwako. Haujapima, haujaonja, na uendelee sasa usikie guu ambayo iko katika neno la Mungu. Na neno la Mungu leo halina nafasi ndani yako kwa kuwa haulitafuti, haulisomi, haulipendi. Lakini wakisema fulani twende huku, rahisi kwako. Unaweza zunguka hata siku, unaweza zunguka hata mastate, unaweza wenda vitaenda. Lakini saa moja, ona si ingine na wewe ujichunguze. Saa moja tuende katika kikao cha maombi, vinakuwa vigumu kwako. Na unasema uko Mkristo. Una maombi gani? Una kipindi, unawahi kuchukua kipindi hata ukisoma neno la Mungu? Ama unashinda kwenye mtandao, yes. Unashinda kwenye mtandao, unafanya vizuri siku yote mzima kuna angalia, lakini Biblia hakuna. Ona unavyokula, na njia za kula ni nyingi. Unakula.
Kwa kuingiza ndani. Kila ambacho unachoingiza ndani, ikiwa kimepitia kuona, kutazama hivi ama kula, kitakufanya utaanza kuishi maisha ya kile kitu ambacho kimeingia. Kama unakula neno la Mungu, unasikiliza nyimbo za Mungu, unafanya kila kitu chote kinachohusiana na Mungu, Mungu ndiye atakaa ndani yako. Lakini ukiweka ma entertainment, ndizo sasa utaanza kuishi zile, na mwenendo wako itaonekana vile vile. Bwana tusaidie sana. Tuko wote waimbaji, tuko pamoja. Gharama ya Ukristo. Ukiangalia hivi unaona huku huyu mtu anaishi haya maisha, napenda na mie niwe kama yule mtu. Haujua na siri gani, lakini unafuata ambao umeona kwenye mtandao, na wewe unapenda uishi kama wao, unapenda uvae kama wao, unapenda. Haujui anatoka wapi, haujui ana siri gani, haujui anayemtuma ni nani. Leo Ukristo wa leo umechanganyikiwa. Ukifika huko nje hatujui ni Mkristo ama ni mpagani. Hata na wapagani nao wamechanganyikiwa, hawajui anayeingia ndani ya kanisa na asiyeingia ni nani. Maisha tunayoishi leo tunachanga. Je, yawezekanaje chemchemu moja itoke maji tofauti? Maji machungu ambayo yana uchungu ama yenye uchachu na maji mazuri yenye proper. Si mnaona kama Ukristo wa leo unajaa unafiki? Ndio maana Yesu Kristo akasema hivi, hiki kizazi hiki kinanitaja kwa ulimi, lakini matendo yao yananikana.
Amen.
Wananitaja ulimi wananipatia, lakini matendo wanamupa Ibilisi. Ukiwa na matendo mema na utakuwa na ulimi unayoongea vizuri. Lakini yawezekana uwe na ulimi unaosema vingine, lakini matendo umeyaweka sehemu nyingine. Wapendwa katika Kristo, tujichunguze, tuangalie mwenendo wetu, tuangalie maisha yetu. Hii dunia hii itaishi na vilivyomo vitaishi.
Amen.
Petro anasema kwamba mbingu na dunia vitakunjwa kama murago. Ni kusema hakuna kitakachobaki. Gari tunazo, hatutaenda nazo. Sipendeki kuleta mfano kwa watu wengine, mimi nauleta kwangu. Mnaona hivi nikitoka katika mwili, mkikuja kunizika mimi popo, hamtanizika na hii nguo na mnizika na hii kiatu. I'm alright hapa niko nasema ongo eh? Mbona tuseme nikikufa hivi mtanizika na hii koti na hii kiatu na hii sentiri eh?
Na vesti.
Kwa nini? Na ni vyangu nilivinunua eh?
Na vesti. Na vesti.
Eh? Nikusema kwamba ulikuja hauna kitu, sasa urudia hauna kitu. Ndio, na sisi wote tutaenda. Sasa ndio maana nataka nikwambie, usidanganywe na unavyoiona, ama usidanganywe na mali unayo. Hata pesa unazo kwa account, nikikufa sitaenda nazo. Tunasumbuka kwa nini sasa? Sasa kwa nini vitutoe katika uwepo wa Mungu? Ha? Kuko kauta moja niliyosikia kama Ama ni kweli sijui. Ni mtu mmoja tuongea, alikuwa anaishi Brazzaville. Sijui kama kuna watu ambao wanajua maisha ya watu ambao wa Congo Brazzaville. Yeah, Congo Brazzaville. Wanasema hivi, mtu akifariki wanaangalia ule mtu kenye alikuwa anapenda. Wakimaliza kumuzika wanavitia juu ya kaburi yake. Sijui hizo habari. Aliniambia hivyo lakini sijaviona mimi, ila ni kitu ambacho aliniambia. Sasa nikaanza kuwaza, Sema kwa mfano, sasa kama huyo mtu kama alikuwa mwivi, bataangalia vile ambavyo alikuwa anapenda kuiba, wanaweka juu ya kaburi yake, si ndio? Kama alikuwa ni mtu wa ugomvi, yani watachukua kama ni mafimbo waweke juu ya kaburi yake, si ndio? Kama alikuwa ni mtu wa kupenda wanawake, wanachukua masketi wanaweka juu ya kaburi. Kama alikuwa ni mtu wa kupenda yani mlevi, watachukua mavide wanatupa juu ya kaburi yake, si ndio? Sababu ndio vile wanasema Kenya anapenda huyo mtu, ndio vile wanakitia juu ya kaburi yake. Lakini kwa nini basikiweke ndani? Hakuna. Sasa wapendwa, siwakataze msitafute, nami natafuta, lakini vile ambavyo natafuta bisinibebe nafasi ni mukane Mungu. Inawezekana ulipokuwa haujakuja hapa ulikuwa muombaji, ulikuwa mtumishi, lakini ulipofika hapa auombi au mtumikie Mungu katika hali nyingi. Juu njia za kumtumikia Mungu ni nyingi. Inawezekana ni kutoa hata hautoi. Inawezekana Mungu alikuwa anakutuma kwenda kumilima kuhubiri watu, leo hauvifanyi. Umefika. Umefika, uko sawa. Ndio maana Mungu analia, ana machozi ya wewe kukuumba. Maana hauishi vile yeye hakuwa anataka. Na unasema uko Mkristo wa kuiba jina kwa sababu unaingia ndani ya kanisa. Kwa sababu Jumapili ikifika unaingia kanisani. Ndio tutakuona, lakini tujue matendo yako ya nje ni namna gani. Wapagani wanakujua namna gani? Wanakujua muhali gani? Kwenye simu yako uko mtu gani? Una maisha gani kwenye simu yako? Una maisha gani huko mtaani? Hapana hapa kanisani. Una maisha gani ya musiri? Huyu anasinzia hapo. Asisinzie. Itawezekana anachoka, lakini mwambie asisinzie. Mtu asisinzie. Please, mtu asisinzie. Yeah. Unajipanga kuwa na shughuli shughuli, wakati magonjwa anakuingia hautakuwa shughuli tena. Wakati magonjwa yanakukamata hautakuwa shughuli. Bwana tusaidie sana. Tujipange, tujitie kwenye mstari. Yenye umefanya yanatosha. Yanatosha. Achilia pale. Na Biblia inasema hivi, anayeonywa mara nyingi na kukataa atavunjika bila kuguswa.
Amen.
Usipende kuishi maisha ya wengine ambao unawaona. Ishi maisha ambayo Mungu anaona, anataka. Kwa sababu leo watu wanaishi maisha yao yenyewe yanawapendeza, lakini Mungu anahuzunika. Roho wa Mungu anahuzunika. Ndio maana leo makanisa mengi mengi Roho wa Mungu haumo, kwa sababu watu wamekuwa wagararizi.
Jina langu. Watu ambao wameitwa kwa jina langu wakijua habari ya makosa yao na wananyenyekea, wanatubu, wananililia, na mimi nitawarehemu. Huyo ni Mungu anasema, na nitawasikiza, na nchi yao hata nitaipa mapato. Lakini leo baraka nyingi ambazo zipo, kwa zingine ambazo ni shetani anawapa, sio Mungu. Watu wamejitafutia ingine njia. Kuko kipindi ambacho kitafika, Biblia inasema wanawake hata 10 watapenda waitwe jina la bibi wa fulani, lakini hawako bibi yao. Hivi inamaanisha nini? Watu watapenda waitwe kuwa ni Wakristo, lakini Kristo ya hawajui. Ndo habari zenye tunazo leo. Maisha yako yanafanana Mungu? Mwenendo wa unafanana Mungu? Kweli, jichunguze maisha yako. Mimi nafanana Mungu? Tusijidanganye. Roho yako, nafsi yako na akili zako zitakwambia wewe ulipo. Hautadanganya dhamiri, zitakwambia kwamba hapo nafanya hivi, unacheza kisirimba, unafanya nini, lakini nakwambia hata niko nacheza, lakini nina tatizo hivi. Kama hiyo roho unayo ya kusema ina tatizo, tafadhali siuache, surudie, na ulishaambiwa. Mara nyingi hapa tunasema watumishi wako hapa, waaposto, wamishonari, wapastor wako hapa. Shida zako uliwahi kumtembelea, unamwambia siri niibie tena ninyi na wengine wakati niliwaibia. Mungu hata kuja aulize mchungaji hawa watu wote wa hapa. Kwa sababu hajui maisha yenu. Mnamfisha, yani sio mzazi wenu, sio mzazi wenu kiroho. Kwa sababu hajui maisha, hamumshirikisha maisha yenu. Biblia inasema hivi, mtupe nafasi ndani ya mioyo yenu. Mtumishi wa Mungu hutumika mu office moja na Mungu. Sasa Mungu amemtuma, endeni katika office. Mungu anabaki yuko huko ni supervisor, lakini ametuma leaders kule aende angalie kila habari. Sasa wewe haupendi akujue na unasema uko Mkristo. Tafadhali tuacheni na hizo tabia za siri siri, maisha ya kisiri.